Naweza nikasema kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imefika patamu. Naweza nikasema kwamba kwa hapa ambapo tumeweza kufikia, ligi na elekea elekea hivi kuweza kufahamu ni nani ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kunyakua ubingwa ndani ya msimu huu. Tunafahamu msimu uliopita klabu ya Yanga walifanikiwa kubeba ubingwa, lakini pia ukitazama ndani ya msimu huu safari yao inaonekana kabisa nzuri ya kuweza kunyakua ubingwa ndani ya msimu huu. Sasa baada ya klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Geita Gold, msimamo sasa umekuwa huko vizuri kweli kweli. Msimamo kwa sasa unaonekana na naweza nikasema kwamba Yanga wamejiweka kwenye mazingira mazuri licha ya Simba nao pia walifanikiwa kuwachapa Mtibwa Sugar kule Manungu mabao 3-0. Sasa kabla hatujakwenda kuangazia msimamo hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia msimamo Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hebu kwanza tuanze kutazama wafungaji mpaka sasa hivi. Nitakwenda kuwatazama tu wafungaji wachache hapa, wafungaji 10 tu. Ukitazama kwenye ufungaji, Fiston Kalala Mayele ana mabao 15, Saidi Ntibanzokiza ndani ya klabu ya Simba na mabao 10, Moses Phiri ndani ya klabu ya Simba ana mabao 10, Sixtus Sabilo ndani ya Mbeya City ana mabao 9, Bruno Gomes ndani ya Singida Big Stars naye pia ana mabao 9, John Raphael Bocco ndani ya klabu ya Simba naye pia ana mabao 9, Reliant Lusajo wa Namungo ana mabao 8, Idris Ilunga Mbombo Azam FC ana mabao 7, Pape Sakho ndani ya klabu ya Simba ana mabao 7, lakini pia Meddie Kagere ndani ya Singida Big Stars naye pia ana mabao 7. Hao ni wachezaji ambao naweza nikasema kwamba angalau wana mabao 15 mpaka 7. Lakini pia tukienda kutazama kwenye wachezaji ambao wametoa assist nyingi, Clatous Chota Chama wa Simba anaongoza assist akiwa na 14, huku Saidi Ntibanzokiza wa klabu ya Simba akiwa na 9, Ayubu Lianga wa Azam yeye ana 7, lakini pia Sixtus Sabilo wa klabu ya Mbeya City yeye ana 6, lakini wanaofuatiwa wengi wana 5, wana 4. Kwa hiyo huko kote sitakwenda kugusia. Hebu twende tutazame sasa kile ambacho kimetuleta hapa. Ninazungumzia msimamo Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga anaendelea kuongoza ligi akiwa na pointi 65 kwenye michezo 24 ambayo ameweza kucheza, lakini pia Simba yupo nafasi ya pili akiwa na alama 57. Nafasi ya tatu ni Singida Big Stars ikiwa na pointi 48. Mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba Yanga wanahitaji kushinda mechi chache tu waweze kunyakua ubingwa. Wakishinda tu mechi tatu zijazo tayari watakuwa ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam nafasi ya 4 akiwa na pointi 47, nafasi ya tano ni Geita Gold akiwa na pointi 34, nafasi ya sita ni Kagera Sugar akiwa na pointi 32, Namungo nafasi ya saba akiwa na pointi 32, EF nafasi ya 8 akiwa na pointi 30, nafasi ya tisa ni Mtibwa Sugar akiwa na pointi 29, nafasi ya 10 ni Mbeya City akiwa na alama 27, nafasi ya 11 ni KMC akiwa na alama 26, huku nafasi ya 12 ni Coastal Union akiwa na alama 26, nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons akiwa na pointi 25. Lakini pia nafasi ya 14 ni Dodoma Jiji akiwa na pointi 24, huku Ruvu Shooting nafasi ya 15 akiwa na pointi zake 20. Polisi Tanzania yuko nafasi ya 16 akiwa na alama 19. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, na msimamo Ligi Kuu Tanzania Bara ipo namna hiyo. Kwa upande wako unadhani ni timu gani ambazo zitakuwa top 4, lakini pia ni timu gani haswa ambazo zitashuka daraja? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.